Mom.
Jina la Yesu Kristo, the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo, the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Kumbe huyu ni pepo. The mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, pia kuja huko, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la hapana, hapana, pole, si hapana, usituumize.
Hapana, usituumize mama.
Hapana, hapana mama, usituue, hapana, usituue, usituue, hapana, please, please, naomba, naomba.
Mama usiniumize, mama usituue. Usituue.
Wewe ndio unamsaidia.
Mama, acha.
Mama.
Mama, acha.
Pole mama, pole.
Mama pole, mama pole.
Pole, pole, pole.
Utanisikia?
Eh, tutakusikiliza.
Utanisikia wewe?
Tutakusikia mama.
Tutakusikiliza, pole,
Tutakusikiza mama.
Mimi ndio nilikuzaa.
pole.
Najua unanizaa mama, usinifanye hivyo mama, nishatoka huko.
Huyo mwanamke unamuacha ama umuachi?
Mama, kumwacha yule mwanamke ako na mtoto wangu.
Eh?
Mama, acha. Mama, unamuumiza.
Unamuacha ama umuachi?
Mama, acha, unamuumiza.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Unamuacha ama umuachi?
Opio kemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mama, unamuumiza. Mama, unamuumiza. Mama, unamuumiza, muache mama.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu
Mama,
Katikati ya
Kristo.
unamuumiza.
Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mama, unamuumiza, muache.
Kemea bana, kemea, nilikwambiaje?
Ai, jina la Yesu, jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu
Katika ya Yesu.
Unamuumiza.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika ya Yesu. Hizo uchawi.
The mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Tulia, tulia katika jina la Yesu. Mama, tusamee tu, tusamee.
Tusamee mama,
Tusamee,
Nyinyi ndio
nisamee.
hatukujua.
mnaniambia katika jina la Yesu.
Hapana, hapana, pole pole basi, pole pole, hatusemi, hatusemi tena, hatusemi tena, hatusemi.
Hapana mama, hapana mama, pole pole mama. Tusemi tena, tusemi. Tusemi mama, imeisha, imeisha.
Imeisha, hatusemi tena.
Imeisha.
Mtawamaliza.
Hatusemi.
Imeisha mama.
Muache.
Hatusemi mama, hatusemi, imeisha.
Imeisha mama, imeisha.
Mama, muache.
Imeisha mama.
Utawacha huyo mwanamke?
Siwezi kumwacha, ako na damu yangu, ako na damu yangu. Katika jina la Yesu.
Acha,
Wewe na wewe nini mbaya na wewe bana?
Sasa mama anataka kufanya
Wewe na wewe nini mbaya na wewe? Tulia. Ah.
Utawacha huyo mwanamke?
yeah.
Utamwacha?
Nitaachana na yeye mama.
Sawa.
Nitakusikiliza mama, nitasikiliza kinasema.
Sawa. Huyu ndio mwanamke wako mwenye nimekuchagulia.
Najua. Najua huyu ni mwanamke wangu.
Bila huyu hakuna mwingine.
Eh. Ni usifanye hivyo tena, usifanye tufanye hiyo uchawi yako. Ah ah.
Nimeacha, na kama wewe umeacha huyu mwanamke, hata mimi nimeacha.
Sasa mama nikuuliza swali.
Usitake nikutolee true colors.
Ah, mama nikuuliza swali.
Eh.
Sasa ule mwanamke ako na damu yetu. Sasa tutafanya aje hiyo damu yetu?
Hapana, mimi simtaki.
Kwa umtaka damu yangu, damu yangu, hiyo damu yangu.
Simtaki kwangu.
Siwezi kuacha damu yangu iende.
Kwa nini ulikataa kukuja kuniambia?
Juu ako na kijana.
Ako na kijana.
Ibona kijana.
Amenizalia bwana.
Eh, akuzalia bwana, sasa hata kufanyia nini? Mimi nahitaji yeye.
Unahitaji yeye. Sasa tutafanya hivi.
Eh, nataka bibi yangu huyo. Sasa kama utako mutaki wewe unataka huyo. Sasa mimi nitafanyaje?
Sawa, ndapigia anko yako ushago akuje, ndio kuje na huyo mganda wako tukae chini.
Si baba. Si baba yangu.
Baba si alituacha.
Ah.
Na alikataa kurudi.
Sasa wewe
Unaona umekuwa tu na tabia kama za baba yako.
Yes, mtume.
Makosa mnayofanya Brian,
Na mtume.
nilikwambieni kipindi chochote mnapoona kuna hali hatari, mjiweke kwa maombi. Sasa ninyi mko kwa ajili ya kuzungumza na anayewinda.
Samahani mtume. Samahani mtume, tusamehe.
Naye mwanamke.
Ndio.
Mom. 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 Mom.
Wewe nyamaza, ni nini?
Mom.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mom. Mom.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mom.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mom.
The mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu
Sasa
Mom.
Kristo.
nisikilizeni Brian, huyu nimemfunga mdomo, hataongea, lakini nataka unisikilize na unisikilize kwa makini.
Na mtume. Na mtume. Na mtume, nakusikiliza.
Huyu ndiye aliyekuwa amefanya huyu akapagawa, na usipochunga umekuja hapa na wewe hautaji pia na kuomba, kitakuomba, kitakuomba, maana mnachopigana nacho ni kikuu. Alafu naona mwanamke
Na mtume.
huyu mwenye mnalazimishiwa tayari ameshawekwa hirizi. Nisikilizeni, Tayari ameshaekwa irisi na anaelekea kuangamizeni, kuangamizeni ninyi.
Na mtume, tunakusikiliza. Ashindwe.
Mjitahadhari.
Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ.
Wewe mwanamke,
Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ.
nimekuspea kwa sababu wewe ni mama yake mzazi, lakini ningekumaliza.
Ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Unajitia na nguvu,
Katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ.
nguvu zako hazimuwezi Mwenyezi Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo.
Tahadhari ni onyo.
Mom. Mom.
Katika jina la Yesu Kristo.
Brian, mkiendelea na kutengeneza maneno, hakikisheni mnafuata njia ya kiungu na mjenge kwa maombi.
Na mtume. Ni sawa mtume, tumekuelewa.
Kijana wangu, nisamehe.
Tume. Mama.
Mam kwanza, mam usituguze.
Usituguze mama.
Unaona?
Nimekanywa.
Tusikizane tu kwa uzuri, usituguze.
Nimekanywa.
Please nakuomba tu. Usituguze, sawa?
Opiyo, mwanangu nakupenda. Nakupenda kijana wangu.
Please tu.
Usituguze mama.
Usituguze, usituguze.
Mama wacha
Acha tumalize story mara moja, unaona?
Nimemaliza.
tuache mama.
Acha tumalize tu story, usituguze, unaona?
Usituguze mama.
Sikia, sikia.
Nimemaliza sasa.
Sasa sikia, mimi kitu nilikuwa nataka nisaidie Opiyo, mimi nimalize. Unaona? Nimalize story, hii story iishe tu kabisa. Unaona? Sasa
Sitaki kumalizwa. Sitaki kumalizwa. Kijana wangu nisamehe. Nisamehe, wewe ndio kijana wangu wa pekee. Huyu kijana wangu siwezi kufanya kitu mbaya. Kijana wangu ni mimi mamako.
Mama nakuogopa hizo uchawi yako naogopa.
Hapana, mimi mama yako. Imeisha. Mimi ni mamako.
Mama si we nakuona unataka kunirudisha huko, sitaki.
Hapana, mimi ni mamako.
Sitaki mama. Najua ni mama yangu, nakujua ni mama yangu.
Nimeondolewa hizo vitu zote.
Hujaondolewa, mimi nakuona hiyo ni uongo.
Nimeambiwa nitamalizwa nikiendelea na hizo mitendo.
Nakuona hujachoma hizo vitu.
tufanye hivi mam, tufanye hivi.
Nimeacha. Nimeacha.
Unaona? Juu si story tumalize tu, tukate in short.
Nimeacha mtoto wangu.
Watoto hao huyu bibi Opiyo tunamfanyaje?
Sasa bibi yangu umeshamfunga, ushamwachia vitu zako, ushamwachia.
Sasa hata nimemwambia lete hapa nimbariki. Mlete nimbariki.
Sasa
Mlete tu nimbariki. Nimemaliza hizo maneno.
Mama mimi naona kile unataka kunifanyia.
Hapana, hapana.
Mama
Mlete nimbariki, nimemkubali. Nimemkubali. Wewe ni kijana wangu wa pekee.
najua hapana mama nakuogopa,
Nimekulea. Nimekulea.
najua ulinilea, naogopa hizo vitu zako. Mimi unajua nimeshatoka huko, sitaki hizo hizo mambo hizo.
Nimemaliza, sina kitu yote mbaya kuja mtoto wangu. Nakupenda mtoto wangu.
Hujachoma hizo vitu, mama usinichome.
Sasa wewe bibi yako anarudiaje?
Zimetupwa kwa kichaka. Atarudi.
Sasa bibi yangu atarudi aje? Nikuulize bibi yangu atarudi vile bado namuona bila yako, vitu zake vile vitu zako.
Atarudi tu. Huyu hawezi enda pahali.
Vitu zako hizo vitu zako. Sasa ule wangu ndio bibi yako, ndio bibi yako.
Atakuja.
Mwanamke mjinga anatenganisha familia yake kwa mikono yake miwili. Mwanamke jasiri anaijenga familia yake kwa mikono miwili. Dada huyu yule, kumbuka wote wana mtoto wa huyu na wote wana vituko vyako.
Ndio.
Tumia maarifa na nikuonye, uchawi na unaotumia ukitumia kwa vijana, nitakuja ni kwa ajili ya kuadhibu. Iwe ni onyo, hii ni onyo kwako.
Samehe, nimeacha.
Tengeneza familia yako, nisirudi nikapata mitafanko.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Asante mtume amemleta.
Nimeleta bibi yako.
Ndio huyu sasa, umesema unataka kumbariki.
Unataka kumbariki ndio huyu.
Ndio huyu sasa.
Hii ni familia yangu, nawapenda sana. Mimi ndio mama ya kijana. Yeye ndiye alifanya makosa kwa sababu hakuniletea wewe. So nataka niwabariki nyinyi wote, ni bibi za watoto wangu.
Huyu
Pia yeye nampenda, na sasa umeniletea pia nampenda. Nataka nyinyi mkue tukae kama familia sasa.
sasa naomba tu madamu usirudi tena kunicheza.
Sawa, nimesikia.
Najua kuna uko na ndio
Lakini niko na swali. Juu kuna message tulisoma kwa simu ya huyu yenye ilikuwa inasoma ako na mwanaume ambapo alikuwa anamuuliza kuhusu mtoto.
kuhusu mtoto.
Sasa nataka aseme mbele yako, huyu mtoto ni wa Opiyo.
Mtoto ni wa Opiyo juu wote walikuwanga tu mtu alikuwa anatupea tu pesa.
Na mbona simu yako ilikuwa inasema wanakuuliza kuhusu mtoto?
Kwa message.
Juu nilikuwa nimemdanganyanga mtoto ni wake, that's the problem.
Sasa mama, unasikia tabia ya msichana mwenye unapenda?
Huyu nampenda, bado nampenda.
Sasa hiyo tabia yake, hiyo tabia.
Sasa hata akicheza mtoto wako bado unampenda?
Nampenda kwa sababu hata huyu mtoto wangu, imagine alienda for 12 years ndio amekuja na huyu mwanamke. So huyu ndio tumeishi na yeye. So nataka tusameheane sisi wote, tukae kama familia.
Na kabla tusameheane, mimi niko na swali moja.
Uliza.
Hii 12 years huyu alikuwa anachepuka tu ukiwa.
Sikujua, mi nimesikia, nilisikia tu na watu yuko nje, lakini sijaimuona, sijai witness na macho yangu. So ndio bado nampenda, siwezi ongea kitu yake uongo.
Na kama wewe kama mwanamke usikie mkwe wako anachepuka na anakuja kwako, wewe ulikuwa unajisikiaje? Juu sasa haizi kuwa ni bibi ya bwana yako, bibi ya mtoto wako na anaenda nje ya ndoa anakuja kwa nyumba. Wewe ulikuwa unasikiaje?
Ni ukweli nilikuwa nikisikia vibaya, lakini sasa nilikuwa nikiona nilizanga mtoto tu mmoja, Opiyo peke yake. So huyu ndiye alikuwa akini keep company. So hata nikisikia hizi maneno nasikia vibaya sana kwa roho yangu, lakini naona siwezi mfukuza juu tena anakamjukuu kananifurahisha.
Na wewe pia wewe uko tayari kana bibi mwenye anachepuka?
Bibi anacheza cheza nje. Nitamsemea juu ya mama yangu.
Ataenda tu kucheza nje akikuja kwa nyumba tena.
Hataenda huko, hata kwa anaenda huko. Kama nakubali,
Umejuaje na saa hii ako na message kwa simu zina cheat? Ama tusome mama tukusomee usikie. Huyu msichana tumempata na message za wanaume nje mingi.
ako na wanawake,
Unaona?
Na mwenye nakupenda.
ako na wanaume wenye ananicheza.
Mama hapana, saa alienda hizo miaka zote ningekaa peke yangu mam.
By the way, hata nyinyi mnafaa ku appreciate huyu msichana kwa sababu imagine 12 years huyu alimwacha. Kwa hivyo hata yeye angepata kamoja sioni kampando kwa kando sioni ni kabaya.
Na ni bibi ya mtoto wako anaenda anatembea nje.
Lakini sasa imagine 12 years.
Mama unakubali, mama unakubali, unakubali.
Sijakubali, nataka umsamehe, nataka umsamehe.
Unakubali aende nje. Unakubali aende nje.
Si pia unasamehe, tunakusamehe na pia umsamehe. Kuna kitu ina msamehe, msamaha. Kwa hivyo BPS tunakusamehe, kwanza umetuletea mpaka mtu mgeni mwenye sijui. Na ninakusamehe yoyote, pia itabidi usamehe huyu.
Ananicheza.
Na si pia ulimcheza.
Sijui hata mtoto ni wangu, sijui mara nini, ananiambia hata hapa mtoto ni wangu, mume wangu aje sijajua.
So kitu
Wapi tena wewe na
Mtoto ni wako. Unaweza dampaje mtoto wako wewe mwenyewe sincerely?
kwa message pale, kwa message ndio na nini?
Nisa aliuliza but mimi nilifanya kumdanganya after nimejua niko na mimba na ulishatoka. Ulikuwa unataka ndafanya? Ulikuwa unatarajia hiyo mimba ndaileaje na hukuwa hapo?
Sasa mama, wewe unataka kubariki familia yenyewe, unasikia mtoto si wa familia. Mtoto baba mtoto akubali mtoto.
Tena hapa nimechanganyikiwa na maneno zote. Juu huyu msichana nimeishi nimempenda, lakini sasa angalia. Tena nasikia mtoto si wa mtoto wangu.
Mama, mtoto ni wako.
Kwa hivyo nimeishi nikilea mjukuu mwenye si wangu.
Mama, mjukuu ni wako. Shida ilikujia mama hapa. Huyu alienda mam, si ndio?
Hata mimi nimeshtuka.
Mimi
Sasa si unaona umekuja kutengeneza maneno. Sasa kumaanisha bibi halisi wa Opiyo ni huyu mwenye ako na mtoto juu wewe ulikuwa unakataa huyu, unaona? Lakini huyu anachepuka nje. Wewe hujui kama mtoto ni wa huyu, unaona? Hujui mtoto kama ni wa kijana yako, unaona?
Wacha hata ni hizo message ningejuaje?
Message ako nazo. Ni venye haizi leta, ako na message mingi kwamba kuna mwanaume mwenye
Mimi sikutaki. Juu hata sijui kama mimi huyu mtoto ni mimi ni mjukuu wake.
mama hapana, mam nisamee. Sasa ukijana wako alienda, mam ningekaa ningeleaje mtoto mam, lakini ona, alafu bado yeye mwenyewe alikuja amekuja na mtoto mwingine mam, na mimi nilikubali na nikasema ni sawa, tutakaa na familia vizuri mam.
Sasa mimi
Nisamee tu mam.
sawa. Mimi nitakubali kukusamehea na mume wako ataitikia. Juu mimi nitakubali. Mimi ni mzazi. Ndio ndapenda tu huyu kama juu nimeletewa akuwe msichana wangu.
Asante madhe, asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana msichana wangu.
Asante mama.
Karibu.
na Opiyo sasa basi huyu mkubwa amekubaliwa.
Hapa kuna maneno, hapa kuna maneno.
Wewe unakubali huyu akwe bibi yako.
Sasa msamaha itoke kwa mume wako.
Sasa
Babe, walai nisamee.
Akiitikia mimi sina maneno.
Mimi si ulisoma hizo message na ukaona nimevuta mpaka namba.
Wewe uko unanitia moto moto juu bibi mwingine.
Babe, pole, babe pole. Mimi sitarudia tena, mimi sitarudia. Mimi nilizima mpaka simu. Oye babe pole, nisamee tu, nisamee.
Hapa kuna ukora hapa.
Mimi nilishangaa ndaleaje mtoto peke yangu na umeondoka. Ningeleaje huo mtoto? Nisamee tu.
Sasa wewe sikuelewi, sijui utarudia mambo kama zile unafanya hizo.
Nisamee. Sitarudia, nisamee.
Nikikuta huko ndani hizo maneno unafanya.
Utapigia mama yako umwambie nisamee.
Alafu kwa nini uko unasema pale unasema mimi sikuridhiki, sikuridhiki wewe?
Sababu si nimekuambia pole. Si nimesema pole kwa hizi vitu zote.
Unajua kitu inaniuma kila siku inaniuma.
Si Nimesema pole, nimekwambia
Msamehe.
Sasa nikuulize Opio, nikuulize swali.
unisamehe, nisamehe tu pole.
Wewe unataka kuishi na mwanamke mwenye anasema umridhishi?
Anasema mimi simridhiki. Sasa sijui anasema nini kwa nini?
Na sasa mimi nimesema pole, mimi nilisema hivyo juu ya makasiriko, nisamehe tu pole.
Msamehe tu kijana wangu.
Pole.
Msamehe.
Juu ya mama yangu
Mtu kama amekasirika.
Makasiriko, pole.
angekuwa mama yangu singekusamee. Neji mama yangu ameamua nikusamee, nitakusamee. Ne hiyo ujinga ya kutafuta wanaume, kuangalia wanaume wengine sitaki kuona kwa mama yangu.
Lakini kabla msamehe, sikia.
Ne kwanza hii.
Kabla msamehe mimi nikuulize swali. We imagine sisi tumeshaambiwa auridhishiani kwa kitanda. Wewe unadhani sisi tumekuchukuliaje?
Sasa mnanishukua kama mwenye siwezi hata kwa kitanda mwanaume gani hawezi.
Na unataka kuendelea kuishi na mtu mwenye anakutangaza nje unini?
Yeye amesema hatimaye hiyo yakuwa naongea juu ya hasira. Sasa sijui ni hasira gani ilikuwa inafanyika nini?
Hasira imefanya mpaka akachepuka nje.
Sielewi. Mpango ni nini? Akona anachafua mimi kwa kitanda yangu, anachafua kwa kitanda yangu. Imagine. Sasa inafanya.
Na sasa nimesema pole, mi nimesema pole, nilifanya makosa, nimesema pole. Na mi sasa sina namba zao hata moja, mi nilivuta tuliachana nao watu
Msamehe,
Kijana wangu
wote.
Na
msamehe mama yangu.
msamehe.
nikuulize na wewe upande wako, nikuulize upande wako. Wewe uko tayari kunini kuishi na bibi mwingine kwa nyumba?
Mi niko sawa, tutaishi, lakini sasa hizo tabia zenye nasikia pia zinifurahishi kwa sababu mimi.